Sana kuwa naye na aseme nasi asubuhi ya leo.
So let's put our hands together, please, as we invite Reverend Randy to come and minister to us.
Makofi tunapomkaribisha Reverend aseme na sisi.
Amen. Welcome, Pastor.
Karibu mchungaji.
This is ICC Dodoma.
ICC Dodoma.
Feel at home.
Jisikie nyumbani.
Do whatever you usually do while you are there.
Fanya yale unayofanya hata ukiwa nyumbani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And after that, I'm done with my Swahili. I'm sorry.
Na baada ya hapo Kiswahili changu kinaishia hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What a joy to be here this morning.
Ni furaha ya ajabu sana kuwa nanyi asubuhi ya leo.
Thank you, Reverend, for this kind opportunity to share God's word with your congregation this morning.
Asante sana mchungaji kwa kunipa hii fursa ya ajabu kuishirikisha neno la Mungu asubuhi ya leo.
My life has been touched by Africa.
Mke wangu anaguswa sana na Afrika.
I had the joy of being born in the country of Ghana.
Mimi nilizaliwa nchini Ghana.
I grew up in Burkina Faso and in Togo.
Nilikuwa kule Burkina Faso na Togo.
And at the age of 22, the Lord allowed me to come back as a missionary to Burkina Faso.
Na nilipotimiza miaka 22 Bwana akanirudisha kuwa missionary kule Burkina Faso.
And so since 1985, I've had the joy of working in West Africa most of the time.
Na toka mwaka 1985 nimepata fursa ya kufanya kazi Afrika.
And then 3 years ago, the Lord asked us to head to Africa's Hope
Na miaka mitatu iliyopita Mungu katuelekeza twende Africa's Hope
to help in the area of theological training across the African continent.
ili kuendelea kuwezesha mafunzo ya theolojia katika bara la Afrika.
I bring you greetings from my wife.
Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu.
The Lord has blessed me with a wonderful wife,
Mungu amenibariki na mke mzuri
and she has given me 3 sons.
na amepatia watoto watatu wa kiume.
So may the name of the Lord be praised.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
This morning I want to talk to you about the remaining task
Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya ile kazi tuliyoachiwa
of reaching all of the nations with the message of Jesus Christ.
ya kufikia mataifa na ujumbe wa Yesu Kristo.
In Mark chapter 14,
Ukifungua Marko sura ya 14,
Mark chapter 14, verse number 42, we read these words.
Marko 14 na ule mstari wa 42 tunasoma haya maneno.
Jesus and his disciples are in the Garden of Gethsemane.
Yesu na wanafunzi wake wako kwenye bustani ya Getsemani.
And Jesus says to his disciples,
Na Yesu anawaambia wanafunzi wake,
"Rise, let us go.
amkeni, ondokeni, twendeni zetu.
Rise, let us go."
Ondokeni, twendeni zetu.
It was a call to himself and a call to his disciples to finish the task.
Ilikuwa wito kwa Yesu mwenyewe, lakini wito kwa wanafunzi wake kumaliza kazi.
I rejoice at what God is doing in Tanzania today.
Ninamfurahia Mungu kwa yale anayofanya hapa Tanzania leo.
All over Africa, we hear about the revival happening in Tanzania.
Kila mahali, kila mara Afrika tunasikia uamsho unaoendelea Tanzania.
And we rejoice for the outpouring of the Holy Spirit in this place.
Na tunafurahia namna gani umwagiko wa Roho Mtakatifu ni mwingi mahali hapa.
But I believe the Lord has a word for you this morning.
Ila naamini Bwana ana neno kwa ajili yako asubuhi ya leo.
And that word is simply this: rise, let us go,
Na neno hilo ni inuka na twende.
until all the ends of the earth hear the message of Jesus Christ.
Na tukaambia watu wote habari ya Yesu Kristo.
Until all the peoples of the earth hear the message of Jesus Christ.
Na kuambia watu wote ulimwenguni, sikieni habari za Yesu Kristo.
Let us pray for just a moment.
Tuombe.
Jesus, we humble ourselves before you.
Yesu, tunanyenyekea mbele zako.
And I pray that you would take these words,
Ninaomba uchukue maneno haya.
that you would open our ears, you would open our hearts, so that we can receive your word,
Fungua masikio yetu. Fungua mioyo yetu, ili tuweze kupokea neno lako,
that we can obey your word,
tuweze kulitii neno lako,
so that your kingdom would come,
ili ufalme wako uje,
so that your will would be done
ili mapenzi yako yatimizwe
on earth As it is in heaven.
hapa duniani kama inavyotimizwa mbinguni.
It is in your powerful name that we pray, Jesus,
Katika jina lako lenye nguvu tumeomba Yesu,
the name that is above every name,
jina lipitalo majina yote,
the name before which every knee will bow
jina ambalo kila goti litapiga na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana.
and every tongue confess that you are Lord. Amen.
Amina.
Jesus spoke those words, "Rise, let us go," to his disciples.
Yesu alizungumza hayo maneno, inukeni na twende, kwa wanafunzi wake.
And I believe that it calls you and I to the work of missions this morning.
Na ninaamini kwamba inaniita mimi na wewe katika shamba la umisheni asubuhi ya leo.
Jesus saw the challenge that was before him, and he said to his disciples, "Rise, let us go."
Yesu aliona changamoto iliyokuwa mbele yake na akaambia wanafunzi wake, inukeni na twende.
I believe that the African church is at a critical junction.
Naamini kanisa la Afrika liko katika sehemu muhimu sana.
And with the same determination that Jesus spoke in the Garden of Gethsemane, we as well must say, "Rise, let us go."
Na katika nia hiyo hiyo ambayo Yesu alisema katika bustani ya Getsemani, ondokeni na twende, na hiwe hivyo kwetu.
Jesus struggled in prayer in the garden.
Yesu alikawia akiomba pale Getsemani.
You remember he cried out to his Father, "Father, if it is possible,
Akumbuka aliomba akasema, Baba, ikiwezekana
take this cup from me.
kikombe hiki Baba kiniepuke,
But if it is not possible,
lakini kama haiwezekani, mapenzi yako yatimizwe,
thy will be done. Not my will, but yours be done," Jesus says.
sio yangu lakini yako yatimike, Yesu anasema.
I believe that Jesus arrived at the decision to be willing to go to the cross well before he arrived in the Garden of Gethsemane.
Naamini Yesu alikuwa ameshaamua kwamba ataenda msalabani hata kabla hajafika kwenye hii bustani ya Getsemani.
Because Jesus had had a conversation with his Father before he left heaven about wanting the nations, about wanting all of the people groups of the earth.
Kwa sababu Yesu tayari alikuwa na mazungumzo na baba yake kule mbinguni kabla hajaja duniani kwa habari ya kufikia ulimwengu.
When Jesus said to his disciples, "Rise, let us go,"
Yesu anapoambia wanafunzi wake, haya inukeni na twende,
he understood two things very clearly.
alielewa mambo mawili muhimu sana.
He understood that there was a price to pay,
Alielewa kwamba kuwa kuna gharama ya kulipa,
and he understood that by paying that price, there would be victory.
na alielewa kwamba katika kulipa gharama hiyo matokeo yake yatakuwa ushindi.
I want us to look at Psalm chapter 2 this morning,
Nataka tuangalie kitabu cha Zaburi na ile sura ya pili.
and I want us to look at the middle part of that psalm.
Nataka tuangalie sehemu ya katikati ya Zaburi hiyo.
But I'm going to ask my sister just to read Psalm chapter 2,
Nitasoma Zaburi sura ya pili
and then I will highlight several verses.
na nitaonyesha mistari mitatu baadhi.
So do you want to read Psalm chapter 2 in Swahili?
Nitasoma kwa Kiswahili.
Okay, thank you.
Zaburi sura ya pili. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari batili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya maisha yake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimeweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. 7. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na mwisho ya dunia kuwa miliki yako. 9. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili; enyi waamuzi wa dunia, muadhibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, Shangilieni kwa kutetemeka. Shikieni yaliyo bora. Akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, my sister.
Asante.
Psalm chapter 2 is a psalm of coronation.
Zaburi ile sura ya pili ni zaburi ya
A psalm of coronation, when we were going to crown a king.
ni zaburi ambayo tunaimba wakati tunaenda kumpa mfalme enzi yake.
And in this case, we're talking about the coronation of the King of Kings and the Lord of Lords.
Na hapa tunaongelea kumpa enzi mfalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu.
God declares that his son Jesus will be placed on the throne.
Mungu anatamka kwamba mwanaye Yesu atawekwa enzini
He will reign eternally.
na atatawala milele.
In the middle of this psalm,
Na katikati ya zaburi hii
we see that God is prophesying toward the future.
tunaona Mungu akitabiri kwa habari ya kesho.
And in the middle of verse number 7 and 8,
Na katikati ya mstari wa 7 na wa 8
we find this conversation that I believe took place between Jesus and his Father in heaven.
tunakutana na mazungumzo ambayo naamini yalitokea kati ya Yesu na baba yake kule mbinguni.
We read these words, I will proclaim the Lord's decree, verse number 7.
Ule mstari wa 7, nitahubiri amri Bwana aliniambia,
He said to me, you are my son.
ndiwe mwanangu,
Today I have become your father.
mimi leo nimekuzaa, uniombe
Ask me, and I will make the nations your inheritance,
nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako,
the ends of the earth your possession.
na mwisho ya dunia kuwa miliki yako.
God the Father looked to Jesus
Mungu Baba akamwangalia Yesu
in his eternal plan of redemption.
katika mpango wake wa milele wa kumkomboa mwanadamu.
He knew that he must send Jesus to the earth.
Alijua ni lazima mtume Yesu ulimwenguni.
He knew that Jesus must go to the cross and die on the cross
Alijua hakika Yesu ilibidi aende msalabani na afe msalabani
to bring salvation to the whole earth.
ili alete wokovu kwa ulimwengu.
He says today, in view of the role that you're going to fulfill as the divine sacrifice for humanity,
Anasema leo moja ya kazi utakayoifanya ili umkomboe mwanadamu,
I say you are my son, and I am your father.
nasema wewe ni mwanangu na mimi ni baba yako.
And then he asked Jesus the all-important question.
Kisha kamuuliza Yesu lile swali la muhimu.
He says, do you want the nations?
Je, unataka mataifa?
Do you want the ends of the earth as your possession?
Je, unataka urithi ya mwisho ya dunia?
And I believe that Jesus gave a resounding yes.
Na naamini bila shaka Yesu alisema ndiyo ya nguvu.
Yes, I want the nations.
Ndiyo nataka urithi wa mataifa.
Yes, I want the ends of the earth.
Ndiyo nataka mwisho ya dunia.
When we come into the New Testament,
Tunapokuja kwenye Agano Jipya,
we see that the New Testament authors, inspired by the Holy Spirit,
tunaona waandishi wa Agano Jipya wakiuishwa na Roho Mtakatifu, wakivuviwa na Roho Mtakatifu.
they point to this prophecy from Psalm chapter 2
Wanaelekeza, tunarudi kwenye huu mstari wa Zaburi,
in talking about the fulfillment in the life of Jesus.
akiongelea utimilifu wa maisha ya Yesu.
In Acts chapter 2,
Matendo 2.
the Apostle Peter talks about those nations that say they're going to destroy the work of the king.
Mtume Petro anaongelea kwa habari ya mataifa ambao alisema wataharibu ile kazi ya mfalme.
They align against God's will.
Wanaendana na kusudi la Mungu.
But God has overcome their will by the death and the resurrection of his Son, Jesus Christ.
Lakini Yesu anashinda kusudi hilo kwa ufufuko wake.
Jesus said yes to the Father.
Yesu alisema ndiyo kwa Baba.
But the Father must have stopped at that moment
Lakini Baba ni kama alisimama kwa wakati huo.
and said, do you know there's a price to pay?
Akamwambia, je, unajua kuna gharama ya kulipa?
I want to give you the nations.
Kweli nataka nikupe mataifa, kweli nataka nikupe mpaka miisho ya dunia,
I want to give you the ends of the earth. But there's a price to pay to have the nations, to have the ends of the earth.
lakini kuna gharama lazima ulipe ili uweze kupata dunia nzima.
If we look at Psalm chapter 22,
Tukiangalia Zaburi ya 22,
we see in clear detail the suffering that Jesus would go through on the cross.
tunaona maelezo kabisa yale ambayo mambo ambayo Yesu angepitia pale msalabani.
I find it incredible
Mimi naona ni ajabu na ninashangaza
and wonderful that 1,000 years before Jesus would come to the earth,
kwamba miaka 1000 kabla Yesu kuja duniani,
God inspired his prophet David
Mungu aliweza kusema na nabii wake Daudi
to speak these words about what was going to happen
aweze kusema haya maneno kwa habari ya mambo ambayo yatakuja kutokea,
so that you and I could be here this morning and be worshiping our God and Savior Jesus Christ.
ili mimi na wewe tuwepo asubuhi ya leo tukimwabudu Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
We serve a powerful God.
Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu.
We serve a God who loves us.
Tunamtumikia Mungu anayetupenda.
We serve a God who sees us as a part of his eternal family.
Tunamtumikia Mungu ambaye anatuona sisi ni familia yake ya umilele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Psalm chapter 22.
Zaburi ya 22.
We read these words.
Tunasoma maneno haya.
Verse number 1.
Ule mstari wa kwanza.
My God, my God, why have you forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Why are you so far from saving me?
Mbona umbali na wokovu wangu
So far from my cries of anguish?
na maneno yangu ya kuugua kwangu?
And we find these same words repeated now in the scene of Jesus on the cross.
Na maneno haya sasa yanarudiwa wakati Yesu yuko pale msalabani.
We read in Matthew chapter 27,
Tukisoma Mathayo na ile sura ya 27
verses 45 and 46, we read these words.
ule mstari wa 45 na 46 tunasoma hayo maneno.
From noon until 3 in the afternoon,
Basi tangu saa 6
darkness came over all the land.
mpaka saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi.
About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eli, Eli, lama sabachthani,
Eloi, Eloi lama sabachthani,
which means, my God, my God, why have you forsaken me?
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
There on the cross, Jesus felt abandoned.
Pale msalabani Yesu alisikia kama ameachwa, kama yuko peke yake.
He felt alone. He was carrying the sins of the world upon himself.
Alikuwa anabeba dhambi za watu ulimwenguni,
And his Father, who is holy
na baba yake ambaye ni mtakatifu
and cannot bear to look at sin.
hawezi kutazama dhambi.
And at that moment, Jesus felt abandoned.
Na wakati huo Yesu alijisikia kama ameachwa.
It was the cost for the nations.
Hiyo ndio ilikuwa gharama kwa ajili ya mataifa.
It was the cost for the ends of the earth.
Hiyo ilikuwa gharama ya kufikia mwisho wa dunia.
My God, my God, why have you forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
And while it seemed that Jesus had been forsaken,
Na pamoja na kwamba ilionekana kama Yesu ameachwa,
we know that God the Father did not leave Jesus in the grave.
tunajua Mungu Baba kumwacha Yesu kaburini, kwa sababu siku ya tatu
Because on the third day, Jesus came out of the grave, and he lives forever, and he's seated at the right hand of the Father,
Yesu alitoka kaburini na anaishi milele na ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba
and he makes intercession for you and for me.
na anakuombea wewe na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
If we continue in Psalm chapter 22,
Tukiendelea kwenye ile Zaburi ya 22,
we read these words in verse number 6 through 8.
tunasoma haya maneno kuanzia ule mstari wa 6 mpaka 8.
The psalmist, picking up the words of reflection that Jesus would be reflecting upon, says this:
Huyu mtunga Zaburi anachukua ile maneno ambayo Yesu angeyasema.
But I am a worm and not a man,
Lakini mimi ni mdudu wala si mtu,
scorned by everyone, despised by the people.
laumu ya mwanadamu na mzaha wa watu.
All who see me mock me.
Wote wanionao hunicheka sana,
They hurl insults, shaking their heads.
hunifonya, wakitikisa vichwa vyao,
They say, he trusts in the Lord.
kusema, mtegemee Bwana
They say, let the Lord rescue him.
na amponye
Let him deliver him, since he delights in him.
na amwokoe sasa, maana apendezwa naye.
We find these words again fulfilled in the scene of Jesus on the cross.
Haya maneno tunaona tena yakitimizwa wakati Yesu yuko pale msalabani.
In Matthew chapter 27, verses 39 through 44, we read these words.
Kwenye Mathayo 27:39 mpaka 44.
Those who passed by hurled insults at him.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana.
Jesus is there hanging on the cross.
Yesu yuko pale msalabani ameanikwa.
And instead of feeling compassion for him,
Na badala ya watu kumwonea huruma,
the people hurled insults.
ndo kwanza wanamtukana.
They said, you who are going to destroy the temple and build it in 3 days,
Wewe uliyesema kwamba utaivunja hekalu na kuijenga kwa siku 3, jiokoe nafsi yako basi.
save yourself. Come down from the cross if you are the Son of God.
Ushuke kutoka msalabani kama wewe ni mwana wa Mungu.
In the same way, the chief priests and the teachers of the law and the elders mocked him.
Kadhalika na wale wakuu na makuhani wakamdhihaki.
Oh, he saved others, they said,
Aliokoa wengine huyu,
but he can't save himself.
lakini hawezi kujiokoa mwenyewe.
He's the King of Israel?
Yeye ndo mfalme wa Israel.
Oh, if he's really the king, let him come down now from the cross,
Kama yeye ni mfalme, basi ashuke sasa kutoka madhabahu, kutoka msalabani, na tutamwamini.
and we will believe in him. He trusts in God.
Alimwamini Mungu.
Let God rescue him now.
Mungu amwokoe basi sasa,
For he said, I am the Son of God.
maana alisema yeye ni mwana wa Mungu.
In the same way, the rebels who were crucified with him also heaped insults on him.
Kadhalika waliomsulubisha walimtukana.
The crowd cried out,
Kusanyiko likailia,
if you are the Son of God, come down from the cross.
kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka kutoka huko juu msalabani.
But this morning, my friends, I rejoice that Jesus did not come down from the cross.
Asubuhi ya leo ndugu yangu, nafurahi kwamba Yesu hakushuka kutoka msalabani.
Because if Jesus had come down from the cross,
Maana kama Yesu angeshuka kutoka msalabani, tusingekuwa na wokovu leo.
there would be no salvation. You and I would have no reason to be here this morning.
Mimi na wewe tusingekuwa na sababu ya kuwepo hapa asubuhi ya leo.
But because Jesus was willing to die on the cross,
Lakini kwa sababu Yesu alikuwa tayari kufa msalabani,
he has power to forgive us our sins.
ana nguvu ya kusamehe dhambi zetu.
He has power to rescue us from darkness
Ana nguvu ya kutuokoa kutoka gizani na kutuingiza nuruni.
and bring us into light. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, thank you, Jesus.
Oh, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are worthy of our praise.
Unastahili sifa zetu.
Because when the Father said, are you willing to pay the price?
Maana Baba alipokuuliza kama ulikuwa tayari kulipa gharama,
You said, rise, let us go.
ulisema inuka na twende.
You said, rise, I'm willing to go to the cross,
Ulisema inuka, niko tayari kwenda msalabani,
so that all the ends of the earth may hear,
ili mpaka mwisho wa dunia waweze kusikia,
so that all the nations may be saved.
ili mataifa yote yaokolewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus
Yesu
won victory over sin.
alishinda dhambi.
Jesus won victory over death.
Alishinda mauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hebrews chapter 12, verse number 2, we read these words speaking of Jesus.
Waebrania 12 tunasoma haya maneno yanayomsema Yesu.
For the joy set before him,
Furaha iliyo mbele yake,
he endured the cross,
yeye alistahimili msalaba
scorning its shame.
katika aibu yote,
And he sat down at the right hand of the throne of God.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Did you know this morning
Hivi unajua asubuhi ya leo
that you and I are the joy of Jesus?
kwamba mimi na wewe ndiyo furaha ya Yesu?
He looks down this morning from heaven,
Anaangalia chini kutoka mbinguni na moyo wake unafurahi.
and his heart is happy. He rejoices that you and I have come out of darkness into the light of his kingdom.
Anafurahi kwamba mimi na wewe tumetoka gizani tumeingia nuruni.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the name of the Lord be praised.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jesus, by his death on the cross,
Yesu kwa kifo chake msalabani
offers to each and every one of us
anatoa kitu kwa ajili ya kila mmoja wetu,
an intimate relationship with his Father.
mahusiano ya karibu na Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This morning, we can come before God the Father
Asubuhi ya leo tunaweza tukaja mbele za Mungu Baba
and we can call him Abba.
na tunaweza kumuita Abba,
We can call him dear Father because he is our Father.
tunaweza kumuita Baba kwa sababu hakika yeye ni Baba yetu, yeye ni Mungu wetu, yeye ni mfalme wetu, lakini pia ni rafiki yetu.
He is our Lord. He is our Master. But he's also our friend. Hallelujah.
Hallelujah.
I rejoice that in the prophecy of Psalm chapter 22,
Ninafurahi katika hii Zaburi ya 22,
the psalmist, under the inspiration of the Holy Spirit,
unabii huu chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu
doesn't leave us in that dark period of the cross.
hatuwachi tu gizani katika kipindi hicho kigumu cha msalaba,
But he points to a victory that will be coming.
lakini anatuelekeza katika ushindi unaokuja.
And I believe we are experiencing that victory in the world today.
Na hata leo tunaona ushindi huu kwenye maisha yetu.
In Psalm chapter 22,
Zaburi la 22
reading verse number 27,
kuanzia ule mstari wa 27
and then reading verse number 30 through 31,
alafu tutasoma 30 mpaka 31.
we read these words.
Tunasoma haya maneno:
All the ends of the earth will remember and turn to the Lord.
miisho yote ya dunia itakumbuka na watu wake watamrejea Bwana.
And all the families of the nations will bow down before him.
Jamaa zote za mataifa watamsujudia.
For dominion belongs to the Lord, and he rules over all the nations.
Maana ufalme una Bwana, naye ndiye atawalaye mataifa.
What an incredible prophecy
Ni utabiri wa ajabu
that it's finding its accomplishment in the world today.
kwamba tunaweza kushinda na kushinda hapa duniani leo.
All around the world, we find people coming to faith in Jesus like never before.
Kila sehemu ulimwenguni tunaona watu wa kumjia Yesu kwa kasi sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you realize that you are a part of a large church that is growing around the world?
Je, unafahamu kwamba wewe ni sehemu ya kanisa kubwa linaloendelea kuongezeka duniani?
If we only take our family, the Assemblies of God family,
Tukichukua familia yetu ya Assemblies of God,
there are over 70 million people who will attend an Assemblies of God church around the world today. Somebody say, praise the Lord.
kuna watu milioni 70 wataenda kwenye kanisa la Assemblies of God duniani. Jamani, mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your bishop, Barnabas Mtokambali,
Askofu wenu mkuu Barnabas Mtokambali
is just coming from a conference in Istanbul
ametokea kwenye kongamano kule Istanbul
where they've been talking about growing the Assemblies of God in the next 10 years.
ya namna ya kuweza kulikuza kanisa la Assemblies of God katika miaka 10 ijayo.
Right now, there are about 380,000 Assemblies of God congregations around the world.
Kuna karibia makanisa 380 duniani kote.
They're believing that if Jesus tarries,
Wanaamini kwamba Yesu akikawia,
that number will go to 1 million churches by the year 2033.
hiyo namba itaongezeka kwa makanisa milioni 1.
Hallelujah. What an incredible hour to be alive and to be a part of what God is doing.
Ni usaa mzuri wa kuwa hai na kuona yale ambayo Mungu anafanya.
Oh, I love what it says.
Napenda inaposema
All the families of the earth
familia, jamii zote ulimwenguni watamsujudia,
will bow down before him. For dominion belongs to the Lord,
maana ufalme una Bwana,
and he rules over the nations.
naye anatawala juu ya mataifa.
It says all the ends of the earth will remember and turn to the Lord.
Anasema miisho yote ya dunia watamrudia Bwana.
I remember during my childhood,
Nakumbuka katika utoto wangu
the churches were small.
makanisa yalikuwa madogo.
Many of them were in mud block buildings
Nyingi zilikuwa tu zimejengwa kwa udongo,
with a tin roof,
kukiwa tu na paa ambayo ina majani,
just dirt on the floor.
na unaona kabisa sakafu tu ya kawaida chafu chafu.
God has brought us a long way.
Jamani, Mungu ametutoa mbali.
I remember
Nakumbuka
when there wasn't one pastor who had a car.
kipindi hicho wachungaji walikuwa hawana gari.
Oh, two or three had a motorcycle.
Wawili watatu wakijitahidi walikuwa na pikipiki.
But some would pedal on their bike to come to the regional meeting.
Lakini wengi walikuwa wanatumia baiskeli waje kwenye vile vikao vya jimbo.
God has brought us a long way.
Jamani, Mungu ametutoa mbali.
But if God has brought us a long way, it's for a purpose.
Lakini kama Mungu ametutoa mbali huko ni kwa ajili ya kusudi.
And that purpose is that all the ends of the earth may hear about him.
Na kusudi hilo ni kama miisho yote ya dunia isikie habari njema za wokovu.
And that purpose is that all the families of the nations will bow before him.
Na kusudi hilo ni jamaa zote za dunia ziweze kumsujudia Bwana.
When we come to the New Testament,
Tukija kwenye Agano Jipya,
we read about all the families of the earth.
tunasoma kwa habari ya familia zote za dunia.
When Jesus gives the Great Commission to his disciples in Matthew chapter 28,
Yesu anapotoa agizo kuu kwa wanafunzi wake katika Mathayo 28.
listen to what he says to them.
Sikiliza nini anawaambia.
And it's the same challenge he would give to us, his church in Tanzania today.
Na ndiyo hilo hilo changamoto ambayo Yesu anatupa kanisa lake leo.
Jesus said to them, verse number 18, Matthew 28, verse number 18.
Yesu anawaambia Mathayo 28 na ule mstari wa 18.
Then Jesus said to them,
Na Yesu akaja kwao akasema,
all authority in heaven and on earth has been given to me.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Therefore go and make disciples of all nations.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
The word used here in Greek is ta ethne,
Na neno la Kigiriki ni taedne,
which means all of the ethnic groups of the earth,
ikimaanisha makundi yote ya ulimwengu,
baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit,
mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,
and teaching them to obey everything I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
And surely I am with you always to the very end of the age.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jesus called his disciples,
Yesu anaita wanafunzi wake,
and we are his disciples,
na sisi ni wanafunzi wake,
to take this message of the kingdom to all of the ethnic groups of the earth.
kubeba ujumbe hii wa Injili kwa makundi yote ulimwenguni.
In Psalm chapter 22,
Katika Zaburi ya 22
we read about all the families of the earth
amesema jamaa zote ulimwenguni.
being fulfilled in Matthew when Jesus says all the ethnic groups of the earth.
Sasa hii inatimizwa katika Mathayo wakati Yesu anasema makundi yote ya ulimwengu.
In Psalm 22, it talked about the ends of the earth.
Kwenye Zaburi ya 22 tunaona inaongelea miisho ya dunia.
When we come to Jesus speaking to his disciples in Acts chapter 1, verse number 8,
Tukija wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake kwenye Matendo 1:8,
Jesus outlines the extent to how far his gospel would reach.
Yesu anaonyesha injili hiyo iende mpaka wapi.
He says to his disciples in Acts 1:8,
Anaambia wanafunzi wake katika Matendo 1:8,
but you will receive power
ninyi mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Dodoma,
akishaajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na mtakuwa mashahidi wangu Dodoma, Dodoma, Dodoma.
and in Dodoma, and in Dodoma. Is that what it says?
Jamani, imesema hivyo?
Oh, it says that you'll be my witnesses in Jerusalem,
Inasema mtakuwa mashahidi wangu Yerusalem, Jerusalem, Jerusalem.
and in Jerusalem, and in Jerusalem. No?
Hapana?
You have a different version?
Ah, wewe una Biblia tofauti bwana.
Good. I'm glad you have a different version.
Nafurahi kwamba wewe una Biblia yenye tofauti.
Because the gospel is never made to stay put.
Kwa sababu injili haijawekwa ili ikae mahali moja.
The gospel is called to travel.
Injili jamani imewekwa ili isafiri huku na kule.
So it's not just for Dodoma.
Hivyo sio kwa ajili ya Dodoma peke yake, kwa ajili ya Arusha
It's for Arusha, and it's for all of East Africa, and it's for all of Africa, and it's to the very ends of the earth.
na East Africa yote na Afrika yote na mpaka misho ya dunia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus has given us power by his Holy Spirit,
Yesu anatupa nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu.
and he's promised to be with us to the very end of this age.
Na ameahidi atakuwa nasi mpaka mwisho kabisa wa dunia.
The end of the age is when Jesus returns,
Mwisho wa dunia ni pale ambapo Yesu anaporudi tena.
and he will be crowned King of Kings and Lord of Lords.
Na yeye atakuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
In verse number 31 of Psalm chapter 22, we read these words.
Ukienda katika Zaburi ya 22 na ule mstari wa 31 tunasoma maneno haya.
It's speaking of Jesus, says, he has done it.
Inasema ameshafanya.
What has he done?
Amefanya nini?
He's paid the price for the nations.
Ameshalipa gharama kwa ajili ya mataifa.
He's paid the price for the redemption of every woman, of every child, of every man on the earth.
Ameshalipa gharama kwa ajili ya ukombozi wa kila mtoto, kila mwanaume na kila mwanamke duniani.
But now,
Lakini sasa
he has given you and I the task
anakupa wewe na mimi kazi
of taking this good news of the kingdom
kupeleka habari hii njema ya ufalme
to all of the ethnic groups,
kwenye makundi yote ya dunia
to the very ends of the earth.
na mpaka mwisho kabisa ya dunia.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you ask for the nations,
Unapoomba mataifa kwa ajili ya mataifa,
there will always be a price to pay.
lazima kuna gharama ya kulipa,
But there's always the assurance of victory.
lakini kuna uhakika wa ushindi.
Now you're going to have to forgive me for just a moment.
Naomba mnisamee kwa muda kidogo,
Boinga mamdo Burkina and mi nebusko simbebene rem datngomne nemore bilfu. So because I was born in West Africa, I want to speak to you in West African language. Is that okay?
kwa sababu alizaliwa Afrika Magharibi, anataka aseme kidogo.
The Lord has given me the privilege of being able to speak in Mooré from Burkina Faso, in Wolof from Senegal. So every once in a while I want to fall into African languages. I'm sorry that I do not speak the language of heaven, Swahili.
Ameweza kujua lugha ya Kisierra Leone na lugha ya kule alipotokea, lakini hajui lugha ya mbinguni ya Kiswahili. Msameheni tu bure.
I'm grateful that in heaven I'll be able to speak Swahili, Pastor. I'm trusting.
Namshukuru Mungu kwamba mbinguni nitaweza kuongea Kiswahili.
I'm trusting. Yeah. In 1918,
Mwaka 1918
there was a missionary serving in the country of Sierra Leone.
kuna missionary alikuwa anafanya kazi kule Sierra Leone.
He was a part of the revival that had happened at Azusa in the city of Los Angeles in the United States.
Alikuwa sehemu ya ule uamsho uliotokea kule Marekani Azusa.
From 1906 to 1909, there was a great outpouring of the Spirit.
Mwaka 1906 mpaka mwaka 1908 kulikuwa kuna umwagiko mkubwa sana wa Roho Mtakatifu.
For 3 years, there was a 24-hour-a-day prayer meeting that went on.
Kwa miaka mitatu kulikuwa kuna maombi ya siku moja mfululizo yakiendelea kila siku.
Many people were baptized in the Holy Spirit.
Watu wengi walibatizwa katika Roho Mtakatifu
They had the initial evidence of speaking in tongues.
na walianza kunena kwa lugha,
But even more powerful than the evidence of speaking in tongues,
lakini nguvu zaidi kuliko hata kunena kwa lugha,
they had the evidence of being witnesses to all the nations and to the ends of the earth.
walikuwa na udhihirisho kwa kuwa mashahidi wa Yesu Kristo ulimwenguni kote.
And you and I are a part of that incredible revival.
Na mimi na wewe ni sehemu ya uamsho huo.
Missionary Schreyer was working in Sierra Leone.
Missionary Shaya aliyekuwa anafanya kazi kule Sierra Leone
But he heard about an unreached people group in what today is known as Burkina Faso.
akasikia kwa habari ya kundi la watu ambao hawajafikia kule Burkina Faso.
He heard about the Mossi people.
Akasikia kwa habari ya watu wa Mosi.
There was no one working amongst the Mossi people to tell them the good news of Jesus Christ.
Hapakuwepo mtu wa kusema kwa habari za Yesu Kristo kule Mosi.
And so he pled with the mission to send missionaries to Burkina Faso.
Kwa wakapanga na missionary kwamba watatuma missionary kule Burkina Faso.
The first missionaries arrived in 1921.
Missionary wa kwanza alifika mwaka 1921.
They began to learn the Mori language
Wakaanza kujifunza lugha ya Mori
with the goal of winning the Mossi people to Christ.
wakiwa na nia ya kuwafikia hao watu wa Mosi kwa Yesu.
One of those early missionaries was a missionary couple by the name of Eric and Lucille Booth Clibborn.
Wamishonari wa kwanza walikuwa Eric na Lucille Booth Clibborn.
They heard the call of God to leave America, where they were pastoring a church, and come and plant the church amongst the Mossi.
Walisikia wito wa Mungu kwenda kupanda makanisa katika jamii ya Mosi.
They arrived into the port of Abidjan in Cote d'Ivoire.
Walifika kule Cote d'Ivoire, Abidjan.
They took a road trip up to Ouagadougou.
Wakasafiri mpaka Ouagadougou.
And while they were traveling,
Na wakati wanasafiri,
Eric became sick with malaria.
Eric akaumwa malaria.
Remember, it was 1923.
Kumbuka ni mwaka 1923.
There were not very many medical facilities.
Kulikuwa hamna hospitali nyingi wakati huo.
After 19 days
Baada ya siku 19
suffering with malaria,
akiumwa malaria
he died.
akafa.
He never learned one word of the Mori language.
Na wala kujifunza neno hata moja la Kimori,
He never won one Mossi person to Jesus Christ.
na wala hata kumleta hata mtu mmoja wa Mosi kwa Yesu Kristo.
And maybe we would be tempted to say his life was a failure.
Na labda unaweza ukasema maisha yake alikuwa ameshindwa.
Did he miss the voice of God?
Je, hakusikia sauti ya Mungu sawa sawa huyu mtu?
He thought God called him, but maybe God didn't call him?
Mungu alimuita au Mungu hakumuita?
No, our God is a sovereign God.
Hapana, Mungu wetu ni Mungu mkuu sana.
We don't always understand his ways and his plans,
Hatuwezi kuelewa kila mara mipango yake na njia zake,
but we know that he is a God who can be trusted
lakini tunajua ni Mungu wa kuaminiwa,
because he loves you and he loves me,
kwa sababu anakupenda wewe, anakupenda mimi,
and his heart is to have all the nations.
na moyo wake ni kufikia mataifa yote,
His heart is to have the ends of the earth unto himself.
na moyo wake ni kwamba miisho ya dunia imfikiwe.
Word got back to America
Kwa hiyo taarifa zikarudi kule Marekani
that Eric Booth Clibborn has given his life
kwamba Eric Booth amefariki
in an attempt to reach the Mossi.
katika harakati za kuwafikia Wamosi.
And in different churches across America, words of prophecy were given.
Na katika makanisa mengi neno la unabii lilitolewa.
5 couples responded to the call.
Kuna familia 5 zikaitikia wito huo.
They came and they began to work.
Wakaja wakaanza kufanya kazi.
Some of them worked for 30 years.
Wengine walifanya miaka 30.
John and Cuba Hall buried their first son in the soil of Burkina Faso.
John na mke wake walimzika mtoto wao wa kwanza huko Burkina Faso.
Emile and Charlotte Chastagner laid a child in the ground of Burkina Faso.
Emile na mke wake nao wakamlaza mtoto wao huko Burkina Faso.
But today, there's a great revival in that country.
Lakini leo kuna uamsho mkubwa sana kwenye nchi hiyo.
Today, there are over 6,000 Assemblies of God churches in the country of Burkina Faso.
Kuna zaidi ya makanisa 6,000 katika nchi ya Burkina Faso.
There are over 1 million believers in the Assemblies of God of Burkina Faso.
Waumini zaidi ya milioni 1 wa Assemblies of God kule Burkina Faso.
How did that happen?
Ilitokeaje?
Because God said, "Rise, Eric Booth Clibborn, and go."
Mungu alimwambia inuka Eric na uende.
And Eric and Lucille obeyed the voice of the Lord and they went.
Na Eric na Lucille wakatii neno la Mungu na wakaenda.
And today we see great revival.
Na leo tunaona uamsho mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
From Burkina Faso, the Assemblies of God work began to spread around West Africa.
Burkina Faso, kazi ya Mungu ikaendelea kusambaa kule Afrika Magharibi.
It went down to Ghana.
Ikaenda mpaka Ghana.
Today there are over 5,000 Assemblies of God churches in Ghana.
Kule Ghana kuna zaidi ya makanisa 5,000 ya Assemblies of God.
It went down to Benin.
Ikaenda Benin.
Today there are over 1,500 Assemblies of God churches in Benin.
Kuna zaidi ya makanisa 1,500 kule Benin ya Assemblies of God.
It went down to Cote d'Ivoire.
Ikaenda mpaka Cote d'Ivoire.
And today there were over 5,000 Assemblies of God churches in Cote d'Ivoire.
Kuna zaidi ya makanisa 5,000 kule Cote d'Ivoire.
It went down to Togo.
Ilienda mpaka Togo.
And today there are over 2,500 Assemblies of God churches in Togo.
Kuna zaidi ya makanisa 2,500 ya Assemblies of God Togo.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I'm reminded of the words
Lakini nakumbushwa kwa habari ya maneno.
of one of our former executive directors of Assemblies of God World Mission,
Mmoja mkurugenzi wetu wa Assemblies of God World Vision,
Reverend Lauren Triplett.
Reverend Ron Trippett, alikuwa anasema haya:
He used to say this: we don't measure ourselves by our success,
hatujipimi mafanikio yetu kwa namna tulivyofanikiwa,
but rather by the unfinished task.
lakini tunajipima mafanikio yetu kwa ile kazi ambayo hatujaimaliza.
There is still an unfinished task.
Bado kuna kazi haijamalizika.
Not all of the ethnic groups of the earth have bowed their knee to Jesus Christ.
Sio makundi yote ya watu ulimwenguni wanamwabudu huyu Yesu Kristo.
Not all of the ends of the earth have heard the message of Jesus Christ.
Sio misho yote ya ulimwengu anasikia habari ya Yesu Kristo.
Oh, I rejoice with what is happening across Africa today.
Oh, nafurahia kile kinachoendelea Afrika leo.
It makes my heart glad.
Inafanya moyo wangu ufurahi.
But what about the 867 unreached people groups in Africa?
Je, yale makabila 867 ambayo hayajafikiwa Afrika, nani atawafikia?
Who will reach them? Who will live among them?
Nani ataishi katikati yao?
Who will tell them that Jesus loves them?
Nani ataambia kwamba Yesu anawapenda?
That Jesus died on the cross and he has power to forgive their sins.
Kwamba Yesu aliwafia msalabani na kwamba ana nguvu ya kusamehe dhambi zao,
He has power to deliver them from demonic oppression.
kwamba ana nguvu ya kuwafungua kutoka nguvu za giza,
He has power to bring healing to their bodies.
kwamba ana nguvu ya kufungua na kuwaponya miili yao.
Who will tell them?
Nani atawaambia?
You.
Wewe.
God is calling you.
Mungu anakuita wewe.
I believe this is the hour for the African church.
Naamini hili ni saa maalum kwa ajili ya kanisa la Afrika.
The African church must rise.
Kanisa la Afrika lazima inuke.
Oh, there will be a cost to pay.
Lazima kutakuwa na gharama ya kulipa.
But if we're willing to pay the cost,
Lakini kama tuko tayari kulipa gharama,
Jesus has promised us victory.
Yesu ametuahidi ushindi.
As I was sitting in my room praying this morning early,
Wakati nimeketi mapema sana asubuhi ya leo nikiomba chumbani kwangu,
I heard the call to prayer
nikasikia wito kwa ajili ya kuomba
from the local mosque.
kutoka ule msikiti wa karibu,
And I'm reminded
na nakumbushwa
that God is calling us to bring the gospel of Jesus Christ to our Muslim neighbors.
Mungu anatuita tupeleke habari njema za Injili kwa ndugu zetu Waislamu.
Oh, Jesus loves our Muslim neighbors.
Yesu anawapenda majirani yetu Waislamu.
I understand the power of Islam.
Naelewa nguvu ya Uislamu.
I lived in Senegal for 18 years,
Nimeishi Senegal kwa miaka 18,
a country where 95% of the population claims to be Muslim.
nchi ambayo idadi karibia 95% ni Waislamu.
But I'm here to tell you this morning that Jesus has power to win Muslims to himself.
Lakini niko hapa kuambia kwamba Yesu anaweza kuwafikia hao Waislamu.
But we must have the courage to speak the truth of Jesus to them.
Lakini lazima tuwe na ujasiri wa kuambia habari njema za Yesu Kristo.
Who will reach the Yao of Tanzania?
Nani atawafikia hao Wayao wa Tanzania?
800,000 of them, many of them Muslims.
800,000 yao ambao ni Waislamu.
Who will reach the Indians living in Tanzania?
Nani atawafikia wale Wahindi wanaoishi hapa Tanzania?
Who will reach the Kutu?
Nani atawafikia Wakutu?
Who will reach the Matumbi?
Nani atawafikia Matumbi?
Who will reach the Zaramo?
Nani atawafikia Wazaramo?
Now I hear that Tanzania is starting to send missionaries outside of Tanzania. Hallelujah.
Ninasikia Tanzania mnatuma missionary nje ya Tanzania. Hallelujah.
That gives me hope.
Inanipa matumaini.
The largest people group in Africa is the Hausa people.
Na kundi kubwa la watu Afrika ni watu wa Afrika, Hausa watu.
Over 50 million.
Zaidi ya watu milioni 50.
Most of them are bound by Islam.
Wengi wao ni Waislamu.
Oh, I wait to hear of the day that Tanzania has sent missionaries to learn Hausa and work amongst the Hausa people.
Ninasubiri siku ambayo Tanzania tutawatuma watu kwenda kule kwa Hausa.
Who will reach the Fulani, 25 million who live from the borders of Chad all the way to Senegal?
Nani watawafikia kundi la Fulani ambao wako kule Senegal?
Who will have the courage to go to Somalia,
Nani ana ujasiri wa kwenda Somalia?
a place where most people who come to faith are put to death?
Nchi ambao watu wakija wakimjia Yesu wanauawa.
Who will reach the Arab speakers of Chad and Sudan and other places?
Nani atawafikia Waarabu kule Sudan na Chad?
Who will have the courage to go to North Africa?
Nani atakuwa na ujasiri wa kwenda kule Afrika Kaskazini?
Jesus would say to you this morning,
Yesu anakuambia wewe asubuhi ya leo,
and he would say to me this morning,
na ananiambia mimi asubuhi ya leo, inuka, inuka na twende.
rise, rise, let us go. The victory is at hand.
Ushindi upo mkononi.
Will you dare to ask for the nations?
Je, utathubutu kumwomba Mungu kwa ajili ya mataifa?
Would you be willing to go serve amongst an unreached people group?
Je, uko tayari kwenda kuwahudumia makundi ya watu ambao hawajafikiwa?
No matter what the cost?
Haijalishi gharama ni nini.
The families of the whole earth are waiting.
Familia ya ulimwengu unangoja.
The ends of the earth are waiting.
Mpaka miisho ya dunia inangoja.
Oh, I believe God is calling the African church
Ninaamini Mungu analiita kanisa la Afrika
to the greatest church planting movement the earth has ever seen.
katika harakati ambayo haijawahi kutokea ya kupanda makanisa mengi.
And Jesus is waiting
Na Yesu anangoja
for you to say yes.
wewe useme ndiyo.
Let us pray.
Tuombe.
Jesus,
Yesu,
thank you that you said yes to the Father
asante kwa sababu ulisema ndiyo kwa Baba
when he gave you the task of becoming the Redeemer of the world.
alipokupa jukumu uweze kuwa mkombozi wa ulimwengu,
You did not shrink back from the cost,
wala hukukimbia ile gharama.
though you knew you would suffer.
Ulijua kwamba ungeteseka,
You knew you would be beaten.
ulijua kwamba ungepigwa, ulijua kwamba ungetukanwa
You would be insulted. And that ultimately you would die on the cross.
na mwisho ungekufa msalabani.
You said yes because you knew that you had power to lay your life down.
Ulisema ndiyo kwa sababu ulijua kwamba una nguvu ya kuweka maisha yako kwa ajili ya wengine,
And you had power to take it back again.
na una nguvu ya kuchukua tena maisha yako na uhai.
Jesus, I pray for this congregation this morning,
Yesu, naombea kusanyiko hili asubuhi ya leo
that out of this congregation
kwamba kutokea kusanyiko hili
you would raise up men and women
utainua wanawake na wanaume
who would say yes to you,
ambao watasema ndiyo kwako na wataenda
and they would go to all the families of the earth,
kwa familia zote na jamaa zote ulimwenguni, mpaka miisho ya dunia, mpaka kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba wewe ni Bwana.
to the ends of the earth, until every knee bows and every tongue confesses that you are Lord. It's in your powerful name that I pray, Jesus.
Katika jina lako lenye nguvu nimeomba Yesu.
Amen.
Amen.
Pastor, if you would come.
Mchungaji, tafadhali njoo.
Thank you to my marvelous interpreter.
Asante sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you so very much, Pastor Randy, for this wonderful message
Asante sana Mchungaji Randy kwa ajili ya huduma hii njema.
that reminds us of the reason of our being here on earth,
Inatukumbusha kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani
to advance the kingdom of God
ili kuendeleza ufalme wa Mungu
and reach the unreached with the gospel of Jesus Christ.
na kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yes, tuendelee kidogo. Yep. I have some good report on our